Kwenye kipindi chetu hichi cha mtaa kwa mtaa hapa kwenye mitambo ya Herikeymedia. Tupo A1 Village ambayo imejulikana kwa kijiji cha Leo tumekutana na kijana hapa ambaye anafanya kazi ya uwakala kama unavyoona, pia anashona viatu mzee. So mambo vipi bro?
Fresh kama kawa tu sana ya barida ya jobo.
Inakuwaje? Mzuka. Nakuona brother. Ni hapa kazini au? So nafikiri leo ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye mitambo ya Herikeymedia. Labda watu wangependa kufahamu kwa jina lako, unaitwa nani bro?
Naitwa Rashid Leader ya King of Love, yote majina yangu tu
King of Love. So hilo King of Love ni jina lako la sanaa ama ndo jina lako kabisa halisi?
ni sanaa hiyo, ndo sinajua tena mambo mengi.
Vizuri sana bro. So tutapenda tufahamu kidogo kuhusiana hasa na kijiji chenu hichi na mtaa wenu huu. Naona upo kijiweni, so hapa hichi kijiwe labda kina jina gani mzee?
Yaani hapa ni kijiwe bigi, ni kama tumeachiwa ulisi fulani hivi ya.
Mmeachiwa urithi. Tueleweshe labda tuelewe kidogo brother.
Yaani alikuwa anatumika blaza hapa, kabatika kuondoka huko ya na katuachia ulisi ya kama hivyo
Okay. Kwa hiyo hapa mrisishwa mzee.
ya.
Hii mali hujaitafuta wewe, ni ya mtu mwingine.
Kuna kuachiwa kijiwe na unajilisisha mwenyewe vitu vingine sasa ya.
Kwa tueleweshe, tuelewe vizuri brother. Labda umerisishwa kijiwe ama na mali pia umerisishwa.
Yaani nimelishwa kijiwe afu mali ndo ya kwangu sasa mimi.
So ladies and gentlemen, hapa kwenye Herikeymedia bado tuko na kijana hapa ambaye anaitwa the King of Love. So brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje brother?
Freshi.
Nakuona uko hapa.
Yeah.
So utatuambiaje unaitwa kwa jina gani mzee?
Anaitwa Kante Mnyamwezi.
Naam?
Kante Mnyamwezi.
Kante Mnyamwezi. We ni naamini ni mzaliwa wa hapa ama unakaa hapa au vipi?
Mi nakaa hapa ila sio mzaliwa wa hapa.
Ila wewe sio mzaliwa wa hapa.
Yeah.
So tungependa kujua ndugu the big King of Love. So utatuambiaje kuhusiana labda na mtaa wenu huu? Mkoje hapa kwenu?
Yaani si hapa watu wakishua sana afu kuna wauni wengi sana hapa.
So hivi hapa huwa mnakaa tu nyie ama kuna kitu gani kingine ambacho kina utofauti hapa?
Yaani hapa tuko mawakala na pia mafriend afu na wanyamwezi fulani hiyo ya mambo kama nayo hivyo.
Okay. Okay. Mambo kama na hayo.
Yes.
So ni kitu gani ambacho labda mnakifanya hapa mpaka kinavutia watu wengine kukaa sana haya maeneo? I mean vijana wanatoka huko na kaa hapa. Kipi labda ambacho kipo hapa mzee?
Yaani hapa kwanza vijana wengi wanafuata ile, unajua ile watu kuwa na kijiwe afu mambo mengi ya pumba pumba, si maana si ni watu wa pumba sana.
Kwa hiyo nyinyi ni mapumbazi mzee.
Ya tukiongelea mambo ya pumba ni watu wa kupuyanga mambo yani.
Okay. Kwa hiyo mna pranga pranga mambo mzee.
Ya. Ya mambo kama nayo hivyo, si unajua tena bana.
Hivi nyinyi ni watu wa mtaa wa A1. Hivi nani ambaye kidogo ana hela sana hapa A1 mnavyojua nyinyi?
Yaani unamaanisha hela kiaje
I mean ambaye anaonekana kuwa ni mtu kidogo ambaye ana uwezo wa kifedha kuliko wengine.
A1 humu au hapa kijiji?
Humu humu mlipo nyinyi.
Yaani humu hivi ya wapo wengi, kuna mzee Kaburu, mzee Baja, wapo wengi sana tu.
Okay. Okay. So unaweza kutuambia hapa A1 nani mtu mfupi sana hapa A1, mtu mfupi sana A1 nzima? Si hapa kijiweni mzee?
Mtu mfupi hapa, udogo anaongoza huyo.
Yupi huyo bro?
Udogo hapa anaongoza kweli.
Huyo hapo. Huyo hapo.
Ya.
Brother, mambo vipi?
Mambo poa, nakuwa fresh tu.
Inakuwaje? Uko poa?
Ndio.
So tupenda pia tufahamu labda ni kitu gani ambacho unakifanya sana hapa? Unadili sana na uwakala ama unadili sana na ushonaji wa viatu?
Ya hapa mimi nadili ni wakala, afu tena hii jobu hapa ya kushona ni kama yangu vile vile tu.
Okay. Kama yako vile vile. Ila sio ni kama.
Ni kama yani sio lakini ni kama maana natumika na mtu afu tunasaidiana ile 1 2 3.
Okay. 1 2 3.
Ya.
Okay, watazamaji wa Herikeymedia, bado tuko na the big na King of Love hapa kwenye kijiwe. Brother, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Nakuona uko hapa.
Nipo tu nimetulia.
Tuambie, nakuona 1 2 3 hapa big, unakaa vipi maisha?
Anakuja tu kula bata hapa. Si unajua hapa kijiweni mwanangu.
Unakula bata mzee?
Hapa yani mwanangu.
Ah, wewe.
Fresh.
So brother, tungependa tujue, so wewe ndo leader hapa ama na wewe ni mojawapo wa watu ambao wanakujaga tu hapa everyday kucheza, kuplay au vipi?
Amna, nimekuja tu kutulia hapa. Si unajua hapa kijiweni hapa.
Wewe ni mtu wa mtaa huu?
Amna.
Wewe unatoka wapi labda?
Natokea Mambele huko.
Mambele wapi mzee?
Kae huko.
Kae.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo unatoka Kae unakuja A. Kwa
Nimekuja tu kutulia. Si unajua majamaa wengi wapo huko.
hiyo unakubaliana sana na hichi kijiwe.
Nimekuja tu kurelax. Si unajua hapa ka upepo kamekaa kaa kiaina.
So kipi ambacho kimekuvutia sana mpaka uje maeneo haya mzee?
Story tu za hapa mwanangu.
Story tu. Poa sana. So ndugu, hapa mnafanya mchezo gani ambako mpaka tunaona vijana kutoka kaya kwanza wanakuja hadi huku A1? Ni mchezo gani labda ambayo inavutia, labda kuna mchezo mnacheza ama hamna kitu ama ni kukaa hivi mlivyo?
Ya, tuna michezo kama mpira, ball, yani nikimaanisha football ya
Okay. Kama labda kwa hapa hapa hivi mnacheza ball hapa hapa.
ila tuna yani kama tunaunda kitu ila tuchezee hapa. Ya, tunachezea uwanjani hapo chini, tunajua tena
Kwa hapa hapa ndo mnaunda mikakati ya ball nini?
ya hapa tunaunda kila kitu. Ya, tukifatana na mchango tunatotoa mchango nini, tunajua tena ya tuna ita kijue kama na sisi hivi tunapiga ball ya.
So hapa kuna swali la kizushi brother, najua we ni muhuni mzee. Hivi unaweza ukatuambia labda eagle ni mnyama gani?
Eagle. Eagle ni ndege, si mnyama.
Kwa ni ndege aina gani?
Yaani ni ndege kama wengine tu.
Ndege kama wengine.
Ya.
Kweli?
Ya.
Brother, mambo vipi brother?
Fresh.
Uko poa? Nakuona upo kimya sana mzee.
Na chili natulia tu.
Umetulia tu. Brother, tulikusikia tumetoka K1 but hatukujua labda kwa jina mzee.
Kwa jina naitwa Stefano Boaz.
Stefano Boazi. Wewe ndo Boazi ambaye tunakusikia ama kuna mwingine?
Ndo mimi.
Ndo wewe huyo.
Ndo mimi kaka.
Shukrani sana. So wapenzi watazamaji wa Herikeymedia, bado tuko hapa kijiweni ambako tumekutana na kina Boazi, tumekutana na King of Love, ni wengi sana kama unavyowaona. So brother, labda wewe hapa ambacho kimekufanya zaidi wewe unakuja hapa mara kwa mara, kuna kazi unafanya hapa ama una kazi nyingine tofauti na kazi ambazo unafikiria kuja kufanya hapa ama vipi?
Mna nimekuja tu hapa sio kupiga piga karata nini kama boli hivyo ashakwambia.
Okay.
Kwa kuna muda waga tunapata hapa tunateremka hapo chini uwanjani. Tunaenda tunapiga piga boli nini, ni mazoezi tu.
Ni mazoezi sana. Okay, shukrani sana ndugu zangu ambao ni wakazi wa mtaa huu wa A1 Village. So kwenye my corner uko nami Ifukiso Batumba na nyuma kamera uko na IS.